Tuko fresh eh? Watu ambao uko nao sawa, kitu cha kwanza unatakiwa uweze kujifunza kuwa invite sahihi. Sababu lengo la mtu unapofanya invitation yoyote, unatakiwa upate nafasi. Kazi yetu sisi tunakusanya majibu ya yes au no. Maana yake tunatakiwa tupate wasaa na mtu tumuelimishe biashara yetu. Tumuelimishe. Sio tumjoin kwenye biashara. Watu wengi mnapoanza biashara mna mawazo ya kujoin watu sana. Lengo ni kueducate watu. When you educate a lot of people, watu wataamua wenyewe. Watu wana akili timamu, wanafanya maamuzi. Ndio maana huwa hatuambiwi tununue vocha, hatuambiwi. Ila kampuni husika zinatangazia benefit za vocha fulani, huduma fulani. Sisi tuna make a decision. Umenipata? Na wewe ni hivyo hivyo, kazi yako wewe ni kueducate watu tu. Swala sio kuwajoin watu. Ndio maana mimi nikimwona mtu yuko desperate anataka kujoin mtu, namwambia wewe hatujoin watu ila tuna educate watu wengi, watu wanaamua wenyewe kujiunga. Umenipata? Wewe ukijiunga kwa sababu umepigwa umeconvinsiwa. Ah, umejiunga kwa sababu umeelewa, ulielewa, nimeelewa. Nimekuja kwenye seminar, umekuja kwenye kawadi, ukaona kama kweli nimeelewa. Kwa sababu mtu alichokifanya ni kwamba alifocus kukupeleka kwenye seminar, kukupeleka kwenye seminar. Lengo ni kukuelimisha. Basi. Umenipata? Wanafanya hivyo kwenye dini, kazi yao ni kutoa mawaidha tu. Hawaambii watu wabadilishe dini. Anatoa mawaidha umuhimu wa Uislamu, faida za kuwa Muislamu. Kwa nini uwe Muislamu? Mwisho unakuwa Muislamu. Basi ndio kazi yao. Unaongelea tu dini yako, uzuri wake, Ukristo na nini, mwisho ndio unasema mimi nimeelewa, mimi najiunga na dini yenu. Tumepata point yangu. Watu wakae pale kuwalazimisha watu wajiunge. Tumepata point yangu. Kwa educate watu wengi. Kwa unapopiga simu, lengo lako sio kumueducate mtu kwenye simu. Lengo lako upate nafasi ya kuseti appointment na yule mtu, umuelimishe biashara. Na huwa tunaelimisha watu kwa kutumia vifaa maalum kama magazine niliyokuwa natumia mie, seminar, umenipata? Video, umenipata? Hivyo ndio vinaelimisha watu, wala sio wewe. Mimi nasota magazine, naonyesha magazine kama wanaofanya wale wengine wote presentation. Tumepata point yangu jamani. Kwa unapompigia mtu kwenye simu, kitu cha kwanza unatakiwa ujiamini. Kitu cha pili unatakiwa yule mtu umtaje kwa jina lake. Umenipata? Kitu cha tatu unatakiwa umwambie kwa nini umempigia simu. Umenipata? Umcompliment. Umenipata? Compliment maana yake unamsifia kitu ambacho ni kizuri kuhusu yeye. Sawa? Kitu cha tatu unachokifanya katika kupiga simu, unatakiwa umwambie kwa nini umempigia simu, anapata nini yeye kwenye hiyo simu, kwa nini afanye hicho kitu, anapata nini? Lengo lako ni kutengeneza curiosity kwamba kumbe kuna hichi, umenipata? Mwishoni unafanya invitation, una set appointment saa gani na wapi. Okay, afu kinachofuata unamkataa. Unatakiwa mtu umpe nafasi yeye awe tayari kukataa na kukubali, na uwe open kukubali kwamba inawezekana isiwe hivi, sio issue. Unaweza ukaja au usije, yani it's okay, yani ili umpe nafasi, sio unamwambia unaweza ukaja, unaweza kujiunga. Unanipata? Mwishoni unamalizia. Toa moja eh? Kwa mfano unapiga simu unasema hivi, "Hello Janet, salama?" Okay? Una dakika moja ya haraka tuongee, na kitu cha muhimu sana nataka kuongea na wewe. Nimekupigia simu hii Janet kwa sababu wewe ni moja kati ya watu waelewa sana na mtu ambaye unapenda sana ujasiriamali. Janet, naomba nikuulize swali. Mfano Janet, umeshawahi kufikiria kufanya biashara nje na kazi yako ambayo itakuongeza kipato bila kuathiri kazi yako? Okay? Akisema ndio, nakwambia hivi, Janet, kuna biashara nimeianza ambayo ina uwezo wa kumsaidia mtu yeyote kujiongezea kipato kuanzia 100,000 mpaka 400,000 hadi 500,000 kwa wiki. Hiyo biashara inaweza kukufaa au isikufaa. Ikikufaa Janet, ni salama, itakuwa ni vizuri, tutafanya pamoja. Ila isipokufaa Janet, ni sawa pia. Lakini kwa sababu huwa kuna vitu vya kuona, kujielimisha na kuonja. Janet, kwa mfano nikipanga tuonane siku ya kesho saa 8 hapa Safari Hotel, unaweza kupata nafasi ya kufika ili nije nikuelimishe ili uone kama ni kitu ambacho tunaweza kufanya pamoja. Janet anasema ndio au hapana. Anasema huu ni muda sio mzuri. Sema okay sawa. Siku gani kwako ni nzuri ili tuweze kukaa chini. Vipi kuhusu Jumamosi saa 8? Vipi kuhusu Alhamisi saa 4? Vipi kuhusu Jumatano saa 2 usiku? Huo ni muda mzuri. Sawa Janet. Unamwandika kama kusema umo. Hiyo ndio invitation. Janet ananiuliza swali la kwanza. Hiyo ni biashara gani? Akiniuliza hilo swali namwambia hivi. Janet, kawaida huko kuna vitu vya kuona, kujielimisha. Kwa kweli nikikuelezea kwenye simu hata huwezi kuelewa. Biashara hii inaweza kukufaa au isikufaa. Ningependa tuonane, nikuonyeshe, nikuonjeshe ili upate picha kubwa na ufanye maamuzi masahihi. Unadhani tunaweza kuonana siku ya kesho ili nikuonyeshe?
Jamani, tunaelewana jamani hao? Kwenye haya maneno ninayoongea, sijaongea swala la kujiunga popote, sijaongea swala la BF Suma. Naelezea jinsi ambavyo Janet akija, kwa sababu najua Janet nikimwambia hivi, ni BF Suma kwenye simu. Haelewi Janet. Inabidi nimuite nije nimuelimishe. Lengo langu mimi ni set appointment, tukae naye chini, nimuelimishe, nimnusishe sabuni. Sababu Janet inawezekana asielewe fursa ya biashara, lakini akasema hii harufu ya sabuni ni nzuri, mimi nitajiunga kwa sababu harufu ya sabuni nimeielewa. Inawezekana akanywa kahawa nikamkorogea, akanywa, akasema kwa kweli ladha ya kahawa imenifanya mimi nijiunge. Lakini inawezekana ameona picha za watu wamepata magari, ameziona, sio amesikia, ameona, akaamua kwa kuona. Jamani, watu wanaamua kwa kuona, kwa kuonja, kwa kunusa na kwa kumguso, ndio wanafanya maamuzi. Watu hawezi kufanya maamuzi kwenye simu tu hivi, haiwezekani. Inabidi aone, umuonyeshe, anaona, ah, kumbe shuhuda ndio hizi. Nimeelewa. Mimi nimejiunga kwa sababu mama alipona kansa. Nimeiona mimi. Ndio maana watu wengi wanajiunga, ukiwafanyia wale wani hivi. Wewe tunaelewana? Tuko vizuri. Hiyo ndio invitation uliyoifanya. Maana unatakiwa ujue hayo maswali jinsi ya kuuliza, umeze hizo script, ujue mtu akikwambia biashara gani unajibuje. Jamani tunaelewana jamani hao? Tuko vizuri jamani. Umeona nilivyoongea mie? Ndio maana nimeweza kujenga timu kubwa, sio kwa sababu na akili nyingi, ni mjanja, naongea sana na watu, kwa sababu najua ninachokifanya kwenye timu yangu. Kwa hiyo ninapopiga simu najua kwa nini napiga simu. Huyu mtu atajibu hivi. Haya maneno ndio sahihi. Maneno mengine yote unayofikiria wewe sio sahihi hayo. Kwa maana kesho utafuta kazi ya kumeza tu script tu, ili wewe unajua neno kama kwa neno, kwa sababu wewe unaweza kumeza maana ya history na ukakariri na ukaandika kwenye mtihani, huna hela, si ndio hivyo? Unaweza kumeza maana ya physics, si ndio hivyo? Ukameza what is a matter, matter is in space and in nini, si ndio hivyo? Sasa huwezi kushindwa kumeza hayo maneno ukajua kwamba ah, hichi ni hivi, hichi ni hivi. Hiyo ni script za kupiga simu. You must learn them. Ukilearn them utaweza kuwin. Utajikuta unapiga simu zote zinafanya kazi hivi. Zote unasema mbona watu wanakuja sasa wengi? Kwa sababu unawaambia vitu ambavyo vinaeleweka. Jamani tunaelewana jamani. Tuko vizuri jamani. Wangapi wanajua kwamba wale wadada ambao wamewekwa Vodacom au Halotel ukiwapigia simu wamekariri script za kuongea nayo? Wangapi wanajua? Si mnajua hicho kitu au? Ukimpigia simu mwanaume anakuambia karibu vile vile, na ukimpigia mwanaume vipi hawa? Kwa sababu wamemeza script. Kitu chochote ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, fuata utaratibu. Mtu yote ambaye hafuati utaratibu wa kualika atawaleta wengi vizuri. Kuna tatizo linatokea. Akishajua ni watu 10 pale, wanatokea. Watu wake hawawezi kupiga kelele kama wewe. Wewe ni shujaa, ni mama unafahamika, una influence. Haya, umenileta mimi hapa. Mimi napiga sasa. Maneno unayotumia wewe ni anafundisha maneno kwa sababu biashara ndio hii sasa. Na kufundisha maneno ambayo mimi nayatumia. Maana ukiweza kutumia maneno na wengi, hiyo ni system. Ndio maana huwezi kukuta Coca-Cola kila sehemu ipo vile vile. Sio hivyo? Formula yao ni ile, tangazo ni moja, lakini wanamiliki wamiliki tofauti. Kwa sababu Coca-Cola wana mfumo. Jamani tunaelewana jamani? Huu ndio mfumo wa biashara. Kitu tuko vizuri? Umeelewa maneno? Haya sawa. Naenda kukufundisha kikwazo kingine. Tumalize hapo nitoe kikwazo.